Majina naitwa Gertrude Maranga, nipo hapa mbele yako kukuelezea matatizo ya ulikaji wa viungo na maumivu sehemu mbalimbali katika maungio katika mwili wa mwanadamu. Watu wengi wamekuwa wakipata hii shida ya maumivu ya maungo kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza kabisa huwa wana tatizo la kuishiwa ute. Hiyo ni sababu mojawapo inayopelekea watu kupata maumivu katika sehemu zao za mwili. Mtu akiishiwa ute sehemu zake za maungio, kwa mfano mabegani, mgongoni na pingili ya mgongo kwenda pingili nyingine, kwenye nyonga, magoti, hizo sehemu huwa zina mfupa laini ambao tunauita cartilage au gegedu kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtu gegedu huwa inazuia friction kati ya mifupa au msuguano kati ya mifupa. Sasa mtu gegedu yake anapokuwa kaishiwa ute, ina maana kwamba gegedu inasagika kutokana na msuguano wa mifupa. Kwa hiyo gegedu itasagika mpaka itaisha, maana huwa ni mfupa laini sana ambao unaonekana katika wanyama na wanadamu. Kwa mfano katika kuku huwa kuna gegedu, katika ng'ombe, katika mifupa mingi ya wanyama na ndege huwa kuna gegedu katika maungio. Kwa hiyo gegedu ya mtu inapokuwa imelika kutokana na msuguano wa mifupa, huyu mtu lazima atakuwa anasikia maumivu makali sana. Hapo atakimbilia kupata antibiotiki kwa ajili ya yale maumivu. Au alternative nyingine, mtu anapokuwa anasikia maumivu makali sana, huwa wanachukua alternative ya kumpeleka kufanyiwa upasuaji. Upasuaji ni gharama kubwa sana na watu wengi huwa wanashindwa kuafford. Lakini mtu mwingine anaweza akafanyiwa upasuaji na maumivu yake yakaendelea pale pale. Kwa sababu gani? Kwanza, upasuaji huwa una disturbance au unawafanya watu wengi washindwe kukidhi vigezo vya kufanyiwa upasuaji kutokana na gharama. Lakini mtu mwingine anafanyiwa upasuaji, anafanyiwa check up mara kwa mara, wengine pia wanashindwa kuendeleza hizo gharama. Kitu kingine, mtu anafanyiwa upasuaji lakini bado itambidi baada ya miaka kadhaa kuwa anafanyiwa changing ya vile viungo kwa sababu sio vya kwake, ni artificial. Kwa hiyo hiyo inawapelekea watu wengi kushindwa gharama za upasuaji. Lakini leo na virutubisho vinaweza kukusaidia ukapona tatizo lako la kusumbuliwa na maumivu ya mifupa bila kutumia gharama kubwa, lakini pia unaweza ukapata huduma hii kwa njia rahisi sana ambayo haitokufanya wewe upasuliwe, haitokufanya wewe uendelee kupata maumivu katika maisha yako. Tuna virutubisho ArthroExtra na Gluzo Joint. Hivi virutubisho vinaweza kumsaidia mtu kumrudishia gegedu yake, vina uwezo wa kukufanya kukurudishia ute, na hivi virutubisho vina uwezo wa kukuondolea maumivu. Endapo utatumia dozi kwa muda wa miezi 3 bila kuachilia dozi, utakuwa umepona na ni mzima kabisa. Lakini kuna watu na kuna hii Zamino ambayo nayo inaambatanishwa katika utumiaji wa hivi virutubisho. Hii Zamino kazi yake kustop ile sehemu inayolika isiendelee kulika, lakini pia kazi ya Zamino huwa inaimarisha mifupa, inakuwa strong na yenye nguvu. Lakini pia hii Zamino huwa inaongeza madini ya zinc na calcium ambayo ni madini muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Watu wengi hupoteza madini ya calcium na zinc kutokana na wanawake katika siku za mwezi na uzazi, lakini wanaume katika umwagaji wa mbegu au shahawa. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi virutubisho vinakupelekea wewe kurudisha afya yako na kuondokana na maumivu makali bila kuathiri afya yako na kwa mfumo mzuri kabisa. Kwa hiyo hivi leo ili uweze kupata hivi virutubisho inabidi uwasiliane na namba ambayo itakuwa imewekwa hapo chini. Hiyo namba itakusaidia wewe uweze kupata virutubisho kwa njia rahisi sana. Lakini shuhuda ni nyingi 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 nyingi. Kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa matatizo ya mifupa. Yeye alikuwa hawezi kukaa, kuchuchumaa kwa muda mrefu, hawezi kutumia hadi vyoo vya kawaida, aliacha kabisa. Lakini leo hii kupitia hivi virutubisho ameweza kupona tatizo lake, na ninavyokuambia hivi anaweza kukimbia, hata kusimama na hata kupanda ngazi pia alikuwa anashindwa. Kwa hiyo leo ninakuhakikishia kwamba kupitia ArthroExtra, kupitia Gluzo Joint pamoja na Zamino utaweza kupata suluhu ya tatizo lako la kulika kwa maungo na maumivu makali sana, utakuwa umeepukana nayo. Karibu sana, tukupatie bidhaa zetu ambazo ni virutubisho vizuri sana, vitaweza kukufanya uimarishe afya yako na ufanye kazi zako kama ilivyokuwa mwanzo. Maana tunatambua kwamba mtu akiwa na maumivu makali atashindwa kufanya kazi zake vizuri, lakini pia atashindwa kuendeleza maendeleo ya jamii. Karibu sana, asante.